Okay, tunakutana tena kwenye Untold Story. Baada ya kumalizana na story iliyopita, mimi nakushukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kutusikiliza. Na leo kwa bahati nzuri tumejaliwa kuwa na story nyingine tena ambayo tutaanza kuisikia. Nipo na tayari na mtu mwingine ambaye atakwenda kutupatia story ambayo kwa kipindi kirefu amekuwa akitamani kuzungumza nasi, lakini nafasi sasa imepatikana na ameamua kutupatia nafasi hiyo sisi, na tutamtendea haki kwa kumsikiliza. Mimi naitwa MC Chard, naomba tuungane sasa kwa ajili ya kuisikia story ambayo inafuata. Nipo na Evelyn au Eve kama ambavyo mimi nimezoea kumuita, huyu ni rafiki yangu. Eve, habari ya leo?
Salama, habari ya kwako?
Bwana, mimi ni mzima sana. Kwanza ni kushukuru sana sana kwa kutupatia thamani ya kuzungumza na sisi leo, kwa sababu ni story ambayo inagusa sana maisha yako. Ungeweza kuamua kubaki nayo wewe mwenyewe, lakini umeamua kushare na sisi. Kwa hilo kwanza naomba nikushukuru sana.
Asante, karibu.
Alright, story yako Eve ni kwa ajili ya maisha yako yote kwa ujumla, ulipotokea na mpaka hapa ulipo. Mimi nimekufahamu ni miaka kama sio 7 ni miaka 6 hivi iliyopita. Na tangu nilipokufahamu nimekufahamu kama binti ambaye ni mpole, lakini ni mtu ambaye ana ndoto zake na yuko serious sana kwenye masuala ya ndoto zake, na ni binti msomi, mdogo lakini msomi. Unaweza tuanzie kwanza hapo kwenye ndoto zako. Wewe ni mtu ambaye ulitamani kuwa nani ulipokuwa unasoma mpaka unakuwa, na mwisho wa siku katika masomo yako zaidi ulijikita katika nini?
Nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda kusoma sana magazeti, kusoma sana vitabu na kuangalia sana taarifa za habari za ndani na hasa hasa za nje kwa wakati huo. Hata kama nilikuwa sielewi kilichokuwa kinaongelewa. Kwa hiyo nilipata bahati kwenye TV moja ya nje, CNN, kumuona dada mmoja wa Kiafrika akitangaza habari. Kwa hiyo dada alinivutia kutamani kuwa mwandishi wa habari. Yaani ifike siku na mimi niwe mwandishi wa habari na niweze kuwa kama yeye, kukaa mbele ya TV kubwa. Kwa wakati ule sikujua kama ni TV kubwa kwa kiwango gani, kwa sababu nilikuwa sijui iko nchi gani, inapatikana wapi. Ila nilikuwa tunaona ni TV ina wazungu ndani. Kwa hiyo na mimi nilikuwa natamani na ndoto ya kufika hapo alipo yeye. Kwa hiyo ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuwa mwandishi wa habari. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kusoma vitabu, kusoma majarida, kusoma magazeti, kujiupdate na news mbalimbali ili nifike hiyo ndoto. Lakini jinsi maisha yalivyoenda haikuwa kama nilivyotarajia. Nikaishia kusomea sheria na nikabahatika kumaliza degree yangu ya sheria, na baada ya hapo nikafanya postgraduate ya insurance na risk management. Nikazidi kudeviate, au Kiingereza wanavyosema, Kiswahili wanasema nikazidi kujitoa kwenye ile ndoto yangu, lakini bado ndani na kila nikiona habari, kila nikimuona mtu anayetangaza, yani napata ule msisimko, napata ile hamasa ya mimi kwamba natamani yule ningekuwa mimi, natamani yule ningekuwa mimi. Na mwaka jana nili apply kufanya degree ya uandishi wa habari na nikapata, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu nikashindwa kuenda kufanya hiyo degree. Actually mwaka juzi, sio mwaka jana, mwaka juzi nikashindwa kwenda kufanya hiyo degree, na hiyo ndoto imeendelea kuwa ndani mwangu. Na as times goes by nikavutiwa pia tena na mtangazaji mwingine ambaye anatangaza vipindi vya criminal investigation. Kwa hiyo yani nikazidi kupata ni ule muamko. Sasa nikatoka sasa kutangaza kikawaida, nikatamani kujikita kabisa na kubobea kuwa mtangazaji wa masuala yanayohusu crimes.
Kwa hiyo ninaendelea kuichase hiyo ndoto nikiamini iko siku nitajiunga chuo, kwa sababu nimeanza kufanya online courses kwenye mambo ya crime forensics na crime na uandishi wa habari, nikiamini iko siku hiyo ndoto lazima niitimilize pale ambapo nitakuwa na nguvu na uwezo wa kufanya hivyo. Nitatimiza na kile nilichokiona kinaweza kikawa kweli, lakini hata kama kisipokuwa kweli, but at least nimefanya nusu ya ile ambayo ilikuwa ndoto yangu mwanzoni.
Okay, mimi ni shuhuda wa jinsi ambavyo ndoto inatesa sana. Ukiwa haujaitimiza ndoto yako inakusumbua sana, inakupelekea kufanya fanya sana vitu ambavyo vinafanana na kitu ambacho kilikuwa ni ndoto yako. Lakini Eve ukasoma na kufanikiwa kwenye sheria na